Tutashughulika na kutoa namba kamili. Tuseme kuna hii hasi 5 toa hasi 3. Inamaanisha nini? Tuchore, ndaandika, acha niwape jibu. Hasi 8. Ni kwa nini? Tuseme kuna niko hapa hasi 5. Niko hapo kwa hasi 5. Nimeambiwa toa 3. Nimerudi nyuma 3. Ukitoa kutoa wa upande huu, toa. Ongeza. Nimetoa 1, 2, 3. Nimefikia wapi? Hasi 8. Ndo maana. Hapa itakuwa ni hasi 10. Hapa itakuwa ni hasi 32. Ni hasi 32. Hasi 32 ndio itakuwa jibu. 15 toa 14 itakuwa ni 1. Jibu ni 1, sio hasi 1. Jichunge kwa sababu alama ambayo inaanzia ni kama ni chanya. Wacha tufanye mifano zingine. 5. Kuna hii toa toa hii. 6, 7, 8. Hapa kuna hasi 4. Hapa hasi 11, hasi 9, hasi 7. Lakini hapa kuna alama mbili zinazofanana. Zikiwa mbili zinazofanana unaongeza 3, unaongeza 14, unaongeza 16, unaongeza 18. Itakuwa ni kama kuandika sasa hapa ni hasi 4 ongeza 3. Itakuwa hasi 1. Hapa hasi 4, hasi 3, 2, hasi 1, 0. 4 ongeza 3, ongeza ni upande huu 1, 2, 3. Hiyo ndio jibu. Haya, hii ongeza hii. Itakuwa ni kama ukibadilisha mpangilio itakuwa ni kama kuandika hivi. Kwa sababu sana sana ukiandika nambari hivi huwa ni chanya, lakini watu andiki chanya kila wakati. Kama inaanzia watu andiki chanya. Hii itakuwa 3. Hii itakuwa 7. Hii itakuwa 11. Hapa tuko na algebra kidogo. Hii toa hii ni nini? Itakuwa ni hii toa 10. Itakuwa jibu ni nini? Ni hasi 28. Kwa sababu tuko mahali kama hapa. Tumeambiwa tutoe 10. Kwa hivyo kuna hii, hii, hii inaenda hivi, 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 hivi hadi ifikie 10. Ikifikia 10 itakuwa hapa. Kuna hii toa x. Itakuwa 10 toa alafu toa. Haya, hapa hii ilikuwa ni kama ni ongeza. Toa toa nini? 18. Kwa nini hatuwezi fanya hivyo kwa hii, hatujaweka hizi mbili mara mbili? Ni kwa sababu ya kitu rahisi. Hapa ukiwa hapa huwa Namba chanya huwa iko na alama yake, lakini huwa hatuiweki sana sana. Hapa ni chanya 10. Hapa ni hasi 18. Hapa itakuwa ni kama 10 ongeza, kwa sababu hizi alama zinafanana. Zikiwa hivi, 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 inakuwa ni hivi. Kama moja hizi hazifanani itakuwa ni hasi. Fahari alikuwa na deni ya Fahari alikuwa na deni ya shilingi. Akaomba shilingi 5 ingine. Deni yake ilikuwa shilingi 20. Ukiwa na deni uko na hasi 20. Akaomba shilingi 5 zingine. Kwa hivyo akaongeza deni yake. Hii na hii inakupa nini? Inakupa hii hasi 25. Kwa hivyo itakuwa ni deni ya shilingi hii. Swali la pili. Hali joto kwa mji wa Kasese. Wacha tufanye hivi. Hali joto kwa mji wa Kasese ilikuwa Selsiasi 17. Iliteremka na 19 Hazina alipopanda mlima. Alipopanda mlima Duoni. Itakuwa ni 17, itakuwa chanya 17. Imeteremka na e. Kwa hivyo itakuwa e. Jibu hasi 2. Iliteremka na ngapi? Iliteremka na selsiasi hasi 2. Hiyo ndio jibu. Asanteni, wacha leseni iishe hapo.